Nam, hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wapenzi na mashabiki wa mpira hasa kutokea pale Msimbazi, kwa maana ya wanamsimbazi Simba Sports Club kusubiria watu ambao watapangiwa katika swala zima la mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na sasa mpaka sasa hivi draw imeshatoka. Kama tunavyojua draw ilikuwa inachezeshwa tokea saa 6, lakini mpaka sasa hivi draw imeshatoka. Sasa Simba wamepangiwa, wapo group A, wao wakiwa ndio kinara kabisa pale juu na Simba yuko group A, yupo Simba kutoka Tanzania lakini mtu wa chini yake yupo mtu anaitwa CS Sfaxien kutoka Tunisia, kuna CS Constantine kutoka Algeria, lakini pia yupo FC Bravos kutoka pale Angola. Umeona, hilo ndo grupu A, kundi la Simba hilo kama unavyoona, hao wote ni miamba kutoka katika hizo nchi zao, Algeria, Tunisia pamoja na Angola, na Simba naye kutoka Tanzania. Group B hapa inaonekana yupo RS Berkane, yupo Stade Malien, yupo Stellenbosch, lakini pia yupo CD Luanda kutokea pale Angola, huyo Stellenbosch kutokea pale Afrika Kusini. Group C yupo USM Alger kutokea pale Algeria, yupo ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast, lakini yupo ASC Jaraaf, lakini pia yupo Orapa United kutokea pale kwa wana makirikiri pale Botswana. Huku Group D yupo Zamalek kutokea pale Misri, yupo Al Masry, umeona, yupo Enyimba FC, lakini pia yupo Black Bulls. Kwa hiyo utaona ni listi ya watu ambao wameshiba, ni listi ya watu wakubwa. Kwa hiyo mpaka hapo Simba tayari imeshajua nani wa kuumana naye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanashabiki wa Simba, hebu tia komenti yako kwamba hapo unakusanya pointi ngapi kwa hizo timu ambazo umepangiwa nazo. Yupo mtu kutoka Tunisia, yupo mtu kutoka Algeria, lakini yupo mtu kutokea Angola. Na hao wote si watu wa kuwachekea, ni watu hatari sana. Huyo Constantine ni mtu hatari, lakini pia huyo FC Bravos bado pia ni mtu hatari, lakini bila kusahau kwamba Simba naye katika michuano hii ni mtu hatari pia, na ni mtu ambaye alikuwepo katika poti 1, yani ile poti ya kwanza ambayo inakaa watu wakubwa, Simba alikuwepo ni mmoja wapo. Kwa hiyo mpaka hapo inaonyesha kwamba Simba ana ukubwa wa kiasi gani. Kwa hiyo mpaka hapo hao ndo magrupu, lakini usikae mbali na Bongo5 TV ili tuweze kukusogezea na groups za anga. Kama tunavyojua katika upangaji wa groups, shirikisho inaanza afu inafuatia klabu bingwa. Kwa hiyo usikae mbali, subiria muda mchache draw ya au ile kupangwa kwa makundi kwa Yanga, yani I mean kwa klabu bingwa inaanza. Kwa hiyo usikae mbali na Bongo5 TV tuweze kukusogezea update zote. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.